Tuko na GB 64 Simba Sports Club na Singida Black Stars. Ule ugumu uliotokea Mpanzu ameufanya umekuwa wepesi. Ticha, umeitizamaje mechi na kipi ambacho kimefanya Simba kuendelea kuwa bora?
Hii mimi nilishazungumza na nilimwambia swaiba wangu Deus Kaisile kwamba hii mechi ni ngumu mno. Tangu juzi mimi naongea, haijawahi kuwa rahisi mechi ya Singida nani na Simba. Leo Watanzania wamejionea wenyewe, wale watu kama wangelikuwa wanacheza mechi vile kila siku, basi hakuna timu ambayo ingeweza kuifunga nini Singida. Lakini kikubwa ni upinzani tu wanaoleta pindi wanapokutana na nani na Simba kwenye uwanja wao. Sasa takribani wameshinda mechi tatu tu katika mechi zote walizofanya nini walizocheza pale. Ina maana leo ni mechi ya nne, mechi ya tano wanafungwa nyumbani kwao, lakini leo umeona walivyofungwa ni do or die, yani jasho na damu. Unaona kabisa Singida walikuwa wamepambana, yani wamepambana vya kutosha kutaka kumzuia nini Simba Sports Club, na hii inatengenezwa na mazingira ya kuwekewa ahadi. Wamewekewa ahadi ya milioni 100. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji wametoa commitment ya hali ya juu katika kupambana na timu ya nini, timu ya Simba. Sema wamekutana na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa yenye benchi la ufundi kubwa linaloongozwa na Mr. Beka ambaye we mwenyewe umemuona kabisa kwamba goli lilipoingia akainuka akaonyesha kwamba mimi ninatumia nini akili. Kwa hiyo aliangalia kipindi cha pili alivunja kiungo kimoja akamtoa Alassane Kante akamuingiza nani Mwangosi ili aweze kusimama na mabeki wa nani, mabeki wa Singida United. Timu ikaonekana kama imepotea, lakini kipindi cha pili akafanya tena sabu, akamtoa Ino Luemba akamuingiza nani, akamuingiza Elia Mpanzu, na ndo ambaye alokuwa kuelekea nini, alokuwa mwiba aliyopeleka kilio katika timu ya nini ya Singida. Kwa hiyo pongezi za dhati tunaipa benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji wetu wameweza kupambana katika kwenda kuipambania nini timu leo na kupata pointi tatu katika kiwanja kigumu, katika mechi ngumu iliyochezwa katika uwanja wa nini, uwanja wa Airtel ndani ya jiji la Singida.
Elia Mpanzu anaweza akamkia hapa na kuendelea kuwa bora yule wa msimu uliopita.
Ndio maana siku zote mimi nawaambia tusinene tukamala na wala tusiongee tukafanya nini tukamaliza, na wala usimkatie tamaa mtu. Yaani mtu anatakiwa akatie tamaa. Mchezaji ambaye tulikuwa tunamkatia tamaa, lakini leo ameonyesha, na niliwaambiaga kwamba huyu amefiwa na nani? Amefiwa na mtoto wake. Mtu anapokutwa na msiba, tena msiba wa kitu ambacho kinatoka kwenye kiuno chako, kinatoka kwenye damu yako, huwa mara nyingi akili yako inakuwa iko sawa kisaikolojia. Lakini tunawasifu viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wenzie pamoja na mashabiki vile vile, tulikuwa bado tunampa moyo sawa mchezaji wetu, na leo ameonyesha. Lakini kuanzia hapa mimi nina uhakika kabisa sasa Mpanzu wetu yule ndo anaanza kufanya nini, anaanza kurudi. Na pongezi la dhati apewe kocha wa viungo. Ukiangalia kwenye klipu mbalimbali unaona kabisa mazoezi anayopewa Mpanzu ni mazoezi ya kumrudisha nini mchezoni Elia nini, Elia Mpanzu. Tunampa pongezi mzee wa garage, ameifanya kazi kubwa na kweli Elia Mpanzu amefanya nini, ameonekana.